Yale magauni yamekuja ama vipi? Yaani natafuta gauni zuri. Si unajua ninavyopenda vitu vizuri mimi. Yaani nipendeze hiyo siku. Si unajua mimi ninavyopenda vitu vizuri. Yaani nataka niwake hiyo siku. Kwanza niwekeeni matano pembeni. Nakuja nitajaribisha yote. Afu nitachagua mawili hivi. Au hata mawili ikiwezekana. Nini? Haya bwana. Taniambia.
Naona uko bize na simu shoga yangu.
Ndio kama hivyo tuanze kutafuta magauni na wewe shoga yangu utaanza kutafuta kabisa cha kuvaa.
Kwa mwili huu labda shughuli ingekuwa miezi miwili mbele ningeanza kutafuta pole pole nguo yangu.
Unapata ngoja nikwambie, mimi napoenda kuangalia magauni, kuna magauni ya kila aina. Wewe tu andaa kila chako.
Kweli itakuwa pambe. Lakini shoga yangu mwanaume wako mzuri jamani.
Mwenzangu kila mtu ananiambia.
Kazuri. Lakini kwa uzuri ule unaweza kukuta yani kwao wanalelewa na kwako kaja kafata hela. Shoga yangu. Wewe makini.
Sidhani. Hata kama ikiwa wewe si unanielewa mimi.
Ah, maana shoga yangu mimi nakujua ndio maana naongea, mtoto wa watu asije akanani tena.
Bwana sisi tunapendana na hivyo tunaendana na kila kitu. Na mimi naona mambo ni sawa. Kwanza nikisema nisiolewe nitaolewa nini bwana?
Basi itakuwa poa. Mimi niandae tu mapema kwenye maanjumati.
Mudi ndugu yangu. Bwana mimi nataka nikwambie kitu. Mimi nataka nikupe kodi wewe mwanangu, unajua tumehustle, tumeshapambana vitu vingi, unajua sometimes unacho sina, unanisaidia. Ila kuna kitu mimi kwa sijakwambia. Achana na mambo mengine. Kwa unavyo mimi napendeza nini, siku hizi unanisifia mwanangu na shine nini. Ile sometimes nakutoa tunakula nini. Usidhani labda vipi? Mimi kwa sijakuchana. Mimi nipata bebe mwanangu.
Hongera sana. Lakini wewe ilikuwa sio kunificha mimi.
Da kweli, ndio maana lakini nimefikiria nikaona da sio kweli. Wewe mwanangu bwana, lazima nikuchane. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari nishafikia kwa sasa hivi. Bebe nimeipata kitambo tu ambayo inanisaidia saidia vitu fulani, iko vizuri. Na kwa sasa hivi yani mwanangu nachokwambia, mimi nimefikia tu nataka nimuoe.
Mzee, uko serious au ndio unaendelea kunipanga?
Mimi nishakupanga ndugu yangu. Yaani mpaka nakaa tunakaa hivi chini tunaongea. It means kwamba ni jambo ambalo tayari nimeshaliamua.
Max, kwa upande wangu sikushauri.
Yote.
Na wewe sio mgeni wa maisha yetu. Unafahamu fika ambacho mimi kimenifurahisha ni ndoa. Mimi sio kuja kuishi huku. Kwa maisha yetu Max, unayafahamu vizuri sana. Tutakosa uhuru, lakini sio tu kuangalia mwanamke, sio bebe mzuri, sijui ananivalisha nini. No, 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 unafeli. Wakati sio kuangalia pesa, sio kuangalia kitu chochote. Mapenzi yanachukua nafasi kubwa sana katika maisha. Bado tuna umri wa kutafuta hela sana Max. Yamenikuta, ulikuwepo.
Ah, Mrudie. Yule ndugu yangu mimi mpaka nafika hapa mpaka nakwambia hili swali ni kwamba tayari nimeshaliwaza na tayari nishaliamua. Unajua? Yaani mimi maamuzi ninayofanya yameungana na contact ambayo nimekutana nayo. Yule mwanamke ambaye nimekutana naye ni ana pesa bro. Sio, unanielewa vizuri? Ana biashara zake. Wana nyumba kwao. Zaidi ya 4, zaidi ya 5. Unaelewa vizuri? Mimi nikimuoa, siku hata tukija tukiachana, zile mali tunagawana. Mimi nakuwa nimepata fadhali katika maisha. Unajua katika maisha usipojiongeza lazima utafeli. Na hii ndio tobo, mimi lazima nitoboe. Sasa nikianza tena kuanza tena kufikiria vitu ambavyo vilitokea, mimi sitaki zipo kwenye maisha mzee.
Plani zako zipange tena kwa mara ya pili. Ushauri wangu, fanya maisha yako mengine, piga sepa. Sio uende utangaze ndoa Max.
Vipi?
Shwari, karibu.
Uko poa?
Fresh. Niambie. Nilikuwa na Max hapa muda sio mrefu.
Mm.
Tukapiga stori zetu zile fresh, ila tukapiga stori kwa amepata mwanamke mzuri nini, sawa, tukakubali sisi ni vijana na ndo maisha yetu.
Oh.
Ila point ni moja iliyokufanya nikuite.
Mm.
Max anatangaza kumuoa huyo mwanamke, simjui, lakini kamkatalia kabisa.
Yeah. Swala la Max kuwa na huyo mwanamke mimi nalifahamu kitambo tu, muda mrefu. Na aliniambia mimi nisikuambie chochote kuhusiana na mahusiano yake. Lakini hilo swala la ndoa ndo kwanza nalisikia kwako. Silifahamu kabisa. Nachofahamu tu mimi kwamba yule mwanamke ana pesa. Unajua hicho kitu. Na kitu ambacho naweza nikasema kwamba tunafahamiana. Max yuko pale kwa ajili ya kumpiga tu yule mwanamke afu mwisho wa siku afanye maisha yake.
Amekuja hapa tumeongea naye vitu vyote hivi, wala usio na shaka, amenichana mimi live hivi hivi vile vile vile, nikamwambia sawa, ila mistake ambayo anaenda kuifanya katika maisha yake, atachelewa kutoka kutangaza kuoa. Tony, wewe sio mgeni na maisha yetu. Mimi nimefeli, nilikuwa na mwanamke kwenye ndoa, mkokea siku ananiambia oh yale, nikaa nabisha. Mimi siwezi kukaa huku, nimemwambia mpaka yeye mwenyewe Max.
Mimi pia sishauri hicho kitu cha kusema kwamba aoe, ila cha kufanya tajaribu tumchukue taratibu, yani tunaye taratibu, tusijaribu kuforce. Unajua sisi wenyewe ni wapambanaji. Alafu mimi nachojua Max yule mwanamke anataka tu ampige afu mwisho wa siku aondoke. Wewe nadhani unajua tunavyofanya au tunavyoishi hapa mjini, sawa? Lakini kuhusiana na swala la kuoa, mimi mwenyewe siafiki. Tutamuita chini, tumweke chini, bro, maisha yako 1 2 3 4 5 tadadadada. Tunamweka kati, tunamuelewesha.
Tony, hem, subiri kwanza. Wewe unafahamu maisha yetu. La kwangu la Max, la Max ni la kwangu mimi. Na wewe pia ukiwemo. Unanielewa? Limeniingia na limeniuma.
Umetoka wapi?
Nitoka kwa Mudi hapo mke wangu.
Kwa hiyo ndani siku hizi mimi nikitoka na wewe unatoka bila taarifa zozote. Eh? Hakuna simu, hakuna mawasiliano eh?
Sasa baby, mimi sijaona kama swala kubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa niko bored ndani. Nikaona tu niende nikamcheki one time mara moja Mudi, then nirudi sasa hivi.
Kwa hiyo wewe kutoka bila kusema, unaona kila mtu siku hizi ama anatoka tu humu ndani bila kusema. Mimi naondoka zangu na wewe unaondoka zako bila kusema, bila mawasiliano yoyote. Utasema simu hauna. Mimi najua hata ukua kwa huo rafiki yako. Ungekuwa kwa rafiki yako ungetuma message ama ukapiga simu. Labda mimi naenda kumuona rafiki yangu. Lakini umetoka kimya kimya.
Yaani tatizo lako ndio hilo. Yaani wewe kila kitu tu unaanza tu mambo ya wanawake. Sasa mimi masaa yote nitakuwa mtoto wa wanawake. Mimi siongee na marafiki zangu kweli?
Kwa hiyo ndo unashindwa kusema labda. Unashindwa hata kutuma message, jamani mimi naenda sehemu fulani. Unatoka kimya kimya. Haya, kama leo tu ndo nimejua umetoka. Hizo siku zote ulikuwa unaenda ambazo mimi sijui labda.
Mimi si niko ndani.
Kwa hiyo simu zimewekwa kwa ajili ya nini? Eh? Sikuwasiliani. Wewe unashindwa kutuma message, unashindwa kupiga simu kusema mimi natoka. Mimi nikiondoka tu na wewe huyo, miguu inakuwasha unaondoka. Kama sio kwa wanawake nini?
Basi. Basi ndio.
Yaani mimi hata sikuelewi yani. Yaani sikuelewi hata kidogo. Kitu dakika moja nageuka hivi na wewe umeshaelekea huko. Baada ya kutulia ndani tupange mipango yetu, harusi inaendaje, tumefikia wapi? Wewe unatoka toka huko nje.
Yaani wewe tatizo lako unapenda sana kuongea baby, muda mwingine vitu vingine havina msingi wowote. Sasa kama hapa mimi kutoka tu kurudi sasa hivi, sisi kitu ambacho cha mara moja kile.
Swala langu mimi ni kwa nini hukuniambia? Kama kweli ulikuwa kwa Mudi, kwa nini hukuniambia? Mpaka umefika tena, mpaka mwenyewe nimekuuliza. Mimi ndio nilipiga simu kuuliza. Hukuhangaika hata kutuma message kusema jamani mimi natoka naenda sehemu fulani.
Mimi naona kuna vitu vingine havina msingi wowote yani. Sababu kama
Kwa mimi ninachoongea kina msingi.
sasa hapa mimi naona kama vile unanitafutia sababu kwa sababu vitu vingine ni vidogo tu hivi. Mimi si nimetoka nimerudi, shida iko wapi? Muda si huu mimi nimerudi hapa.
Hata simuelewi. Wivu gani huu sasa? Hii ndoa itanishinda. Maana nimeingia chuo cha kike haswa.
Ulikuwa wapi?
Nilienda huko kutembea.
Na mbona simu haipatikani?
Sasa imezima chaji.
Yaani unifungie mlango afu unanijibu jeuri.
Ah, nilijisahau.
Na tunapoweka funguo kila siku pakumbuki.
Mimi napenda complain, nishakwambia nishajisahau, sasa unafoka foka nini? Kwanza nimekata, yani nimekuja hata unipe break. Unaanza tu kuongea kati kwa shule bwana, maswali na majibu ndio kitu gani? Alafu sikia. Next time nikuje hapa maswali sitaki.
Ila wewe siku yako ni moja tu. Nitakupiga utasahau. Mbavu. Max.
Vipi ndugu yangu?
Vipi? Ndama ni mbona uko chini?
Mwanamke naye anisumbua kweli.
Sema ndugu.
Ananizingua kishenzi, anizingua kushuka chini mfululizo.
Sasa sikia, mimi nimekufuata tukamaliza ule mchongo wetu mara moja.
Bora kunitafutia msala. Yaani ndugu yangu mimi kutoka hapa bila kuaga ni msala juu ya msala.
Ah, we ndio upumbavu ambao mimi nilikuwa siutaki wewe kuwa na mahusiano ya kipumbavu kama hivi.
Sasa mimi nafanyaje?
Unafeli, afu wewe bwana, wewe sikia, hebu sikia. Achana na masuala ya kuaga, sisi wenzetu ni mambo yanazidi kwa nani bwana.
Yaani ndugu yangu hapo utanisamehe. Kutoka mimi bila kuaga hapa. Huyu mwanamke namjua mwenyewe yani. Atakuwa hapa kaliki huko ndani.
Max wewe ndugu yangu.
We Max, hebu panda huku juu.
Baby naongea na Mudi kidogo.
Nimesema panda juu.
Samahani shemeji, nilikuwa naomba kutoka na Max mara moja.
Mtoke mwende wapi? Tena wewe ndio sitaki kabisa kukusikia. Hizo habari za kumchukua mwanaume wangu kwenda kumpa wanawake huko. Max, nimekwambia panda juu.
Rudi.
Samahani shemeji basi.
Samahani ya nini, muondoka hapa.
Baby.
Max, unafanya nini hapa nje? Umekaa kama umefiwa au ndio unawatext hao wanawake zako?
Zamda na wivu. Nikikaa ndani shida. Nikitoka shida. Nikikaa nje tena nayo shida.
Haya basi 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 yaisha. Mimi natoka naenda kazini. Nishapika, nishafanya usafi, nishafanya kila kitu. Alafu hiyo simu yako mimi siamini watu unaowasiliana nao kwa kweli. Kama vipi unipe leo niende nao kazini, nione nani anapiga na nani anakutext.
Zamda. Hayo mambo mimi ndio sitaki. Eh? Mambo hayo hapana, tunanyanyasana sasa.
Sasa mbona unakataa?
Kama unataka simu yako bora uchukue tu uondoke nayo, usinipe tena. Kwa sababu haiwezekani mimi tena simu yangu tena uondoke nayo wewe kazini. Maana mimi nibakie na nini?
Sasa kwani si huko humu ndani kuna kila kitu, kwani kuna shida gani?
Hayo manyanyaso kizana, chukua simu yako nenda nayo yote. Maana mimi sielewi. Sasa kwa nini uondoke nayo simu wakati mimi simu umeninunulia kwa sababu yangu? Tena uondoke si simu ya mkononi kwa ajili ya kukaa nayo mimi.
Maana mimi sielewa watu unaowasiliana nao. Unakaa kaa hapa nje na simu sijui hata unaongea na nani.
Mimi kwanza mimi leo sina hela kwanza.
Hela? Sawa, hela ya nini? Eh? Huku ndani si kuna kila kitu, chakula, kila kitu kipo ndani. Wewe hela ya nini? Au ndo unataka ukawape au malaya zako?
Zamda. Basi, anaenda kazini.
Haya, baadaye.
Hivyo mwanaume umetoka huko umekuja kukaa hapo unapiga story, yani huna hata habari kama kule umemwachia mkeo. Yaani hujaniachia hela na wala hauwazi kuhusu hilo. Kwa hiyo unawaza kwamba ukirudi unakuja kula nini?
Na baby, ilikuwa tu ni rahisi wewe kuniita pembeni tu yaongee. Wewe nilikuwa niko na mgeni hapa. Mbona kunizalilisha lakini?
Hivi kuliko kuitwa pembeni, kwani unashindwa kujiongeza kama mwanaume au kazi ya mwanaume ndio nini?
Au nafikiri wewe anakuchukuliaje lakini? Au anataka mimi nionekanaje?
Atanichukulia hivyo anavyojua, ndio nyinyi mnaopenda kulelewa.
Basi haya isha. Namshika.
Sasa mimi nakula nini? Nanunua nini? Hapa yani ndo kupata chakula gani?
Nisikize basi kwanza. Usiniharibie mood sasa hivi mama. Mimi na sina ya pesa nyingine zaidi ya hiyo.
Sasa huyo Mudi leo atakuwa Hassan. Nenda kununua chips na kula afu tuone utakula nini.
Bro. Mambo yenyewe ndo haya.
Ndoa mzito. Kuishi na mwanamke ataka moyo sana. Afu ndo Max anataka.
Mimi mwenyewe si shauri kwa kweli. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo siwezi nikafanya ujinga huo. Kama mambo hayo ndo naona kwenu hivi. Ah, kabisa siwezi.
Acha. Na jinsi alivyokuwa na ile roho yake ndogo. Tunamzika kesho.
No, mimi tutaenda kumshauri, tutaongea naye tu chini, tutakaa tutamshauri, yataisha ya mambo. Lakini
Hata usiniingizie bwana yangu yenyewe ananishinda.
Shoga. Hivi unajua kuna wanaume wengine akili hawana sana. Yaani hapa ninapokuambia nimepewa shilingi 2000 ya kula. Hivi imagine maisha ya sasa hivi 2000 ya kula na kitu gani? Wewe acha tu, wanaume wengine hata tunaojitafutia. Sasa sikia nikwambie mambo yasiwe mengi. Hapa sasa hivi niko njiani nakuja huko kwako, nataka nipeleke lile danga la siku ile. Ndiyo yule bwana. Nataka niende huko nikale ninywe nirudi hapa nimeelewa chakali afu aone. Naweza kuishi bila hizo shilingi 2000 2000 zake. Yaani hapa ndo niko njiani. Analetea ushenzi mimi.
Shemeji.
Oh.
Ah. Njoo bwana.
Shemu huyo.
Wewe vipi?
Mambo.
Poa, kwema?
Kwema mzima wewe?
Mzima, naona umetulia.
Niambie.
Poa. Eh bwana, nimetoka kumwangalia Mudi hapo maskani hapo nimemkosa. Vipi sijamkuta hapo?
Kaka, yaani leo kina Mudi toka asubuhi hawapo kabisa.
Natakuwa ameenda wapi?
Hata sielewi kwa kweli.
Ah, bwana, shida nayo.
Shem, vipi mambo ya harusi, mipangilio ipoje ipoje huko?
Mipango ya harusi mizuri bwana, kwa sababu nimeamua kuingia kwenye ndoa, kwa hiyo kuna vitu lazima niweke sawa. Lakini na imani kwa upande wako nao utakuwa umejipanga vizuri.
Oh, we, sisi tena. Nimemwandalia ni bonge la surprise shoga yangu.
Kweli eh?
Hey.
Nakuaminia. Ngoja kwanza nimpigie basi kwanza simu. Sio kuna wapi? Lakini fresh eh?
Fresh.
Max, niambie.
Ni hello. Vipi ndugu yangu? Wewe uko wapi?
Ah, ndo niko nyumbani, ndo kwa mzee mara moja.
Ah, nakuja.
Fresh, mimi nipo, njoo. Ah, poa poa.
Shemeji. Mudi kwa nyumbani bwana. Ngoja tungamcheka.
Haya, poa.
Na kweli eh?
Karibu.
Ah, bye.
Haya. Shoga. Zamda mwenye jina lako mjini. Vipi shoga yangu? Vipi tena ulisema ukienda kazini mumeo unamfungia ndani. Lakini mbona mume wako anazurura? Kiguna njia leo yuko kwetu, sijajua ukiondoka siku nyingine anaenda wapi. Kizurule shoga yangu wewe. Oh, nimemkamata nimemweka ndani. Oh, sijui hatoki, sijui afanye nini. Mbona anazurura? Shikilia mama, shikilia. Asijakawa wengine mama.
Ndugu yangu, umetoka tokaje nyumbani wewe maana?
Acha tu Zamda anaenda kazini ukiona hivyo. Si unajua paka akitoka panya anatawala.
Haya, sawa, na ndani umegoma kuingia. Ah, tajiri, joto kwangu.
Ah, joto Zamda isimu wewe.
Joto.
Nikwambia Zamda ana matatizo.
Pokea.
Usikize sasa, weka loudspeaker.
Yeah.
Eh, hello.
Wewe uko wapi?
Ah, nimekuja huku.
Nakuuliza uko wapi?
Nimekuja huku mara moja baby.
Yaani kwa mimi nikitoka kwenda kazini na wewe huku kiguu na njia unatoka au sio?
Hamna, yaani baby sikiza kidogo.
Hamna nini, unashindwa hata kujielezea uko wapi wewe?
Ina maana mimi nisitoke jamani, mimi si nimekuja tu kumwona rafiki yangu huku jamani. Eh?
Wewe huko kwa rafiki yako, huko kwa nani? Najua umeenda kwa mama zako.
Ah ah. Nikupe ongea naye.
Sitaki kuongea na mtu yoyote. Wewe unatokaje wakati mimi nishakwambia usitoke? Eh?
Sasa Zamda mke wangu, mimi masaa yote mimi nitakaa ndani tu jamani.
Ah, kwa hiyo ndo unaamua kutoka ukaona kwa wanawake zako, sio?
Mimi mwanamke.
Usikujilaumu ndugu yangu, ila mapema sana. Mimi nilishakwambia tunajua maisha yetu na nimeshapitia hichi kipindi. Nilikwambia umewahi sana kutangaza. Hapa tu hamjaoana. Nakushauri tu.
Halo.
Max, unanikatia mimi simu? Eh? Unanikatia mimi simu?
Zamda, hebu nisikize kitu kimoja. Unajua mimi mtu mzima, unajua. Sometimes unifanye mambo ya kitoto. Mimi kutoka tu mara moja inakuwa issue kubwa. Sasa nimekuja kuona rafiki yangu, eh? Tatizo liko wapi hapa? Mbona sometimes unashindwa kunitreat?
Rafiki yako wapi wewe? Umeenda kuona maya zako pumbavu.
Nimekuja kumuona Mudi hapa.
Usipende sana miteremko.
Mbona unaongea hivyo kwani hujui maisha yetu bana?
Na nayafahamu. Sasa mimi ndo nakushauri rafiki yako. Hapo tu hamjaoana ndugu yangu. Mkioana Utakuwa unaandika barua kuomba kutoka wewe. Hem, kuwa free, kuwa huru na haya maisha, utapata kila ambacho unakihitaji.
Unatuma message.
Ndio hayo ambayo mimi nakwambia. Hem, please, mimi nakwambia fikiria tena mara ya pili.
Mwanangu Max, una nini tangu umefika tu umejinamia, huongei? Tatizo nini?
Mdogo. Acha tu. Unajua nilikuwa sitaki kuambia ile swala lakini ngoja nikwambie tu. Mdogo, mimi kweli nataka niingie kwenye ndoa. Lakini ninavyoona mimi ndoa kabisa inaenda kunishinda.
Kwa nini baba ikushindi tena?
Yaani na shida ni huyu mwanamke tu.
Mambo gani maskini mtoto wa watu? Mbona mkarimu vile?
Huyu mwanamke ana mambo ya ajabu sana. Yaani kuna vitu vingi ambavyo mimi navivumilia. Lakini naona kabisa nikiingia kwenye ndoa itanikosa hata mimi. Kwa sababu wezi mimi hatujaoana tu. Hataki nitoke. Sawa. Hataki niichezee simu masaa yote. Kwanza nikishika simu tu kosa. Halafu rafiki zangu akija pale ana maneno mazito. Sometimes hata nikitoka ananipigia simu anatukana anaongea, yani nakuwa sina hata amani. Hivi vitu naviona kabisa hapa bado hatujaoana. Yaani nikimuoa itakuwaje? Si nitakuwa kama mfungwa mimi.
Mwanangu si wivu, yani hivi unasema mwanamke akupendi, anakunyanyasa. Si wivu huo?
Mdogo, wewe unatetea unasema ni wivu. Hata kama ni wivu, lakini wivu wa design hiyo mimi naona naishi nao vipi huo wivu? Kwa sababu nakuwa sina amani na mimi shida yangu nipate amani.
Mwanangu uvumilie, bibi zetu na babu zetu walianza kuwa hivyo hivyo. Mpaka leo unaona anaishi. Kwa nafikiri walikuwa wagombani wale. Hawagombani wale, lakini wanavumilia. Ndio uvumilivu baba.
Hata hivyo mdogo too much. Anyways, hivi Junior yuko wapi?
Yule kaenda zake skuli.
Ameenda shule. Mdogo, ngoja niende.
Haya baba, karibu.
Na baadaye.
Kwa hiyo lini tena unakuja?
Baadaye.
Haya baba, karibu baba.
Mudi, we Mudi, najua uko ndani, kwa hiyo mtoka. Toka huku nje.
Shemeji, karibu. Vipi, mbona kelele?
Shemeji, shemeji kitu gani? Habari za kumtafutia mwanaume wangu wanawake, naomba ikome. Ikome kabisa. Au mwenzio ameenda wapi?
Shemeji, basi tuheshimu hata kidogo basi. Kwa unahisi mimi muda wote nikipiga simu kwa Max basi ipo kwangu. Ni mimi ndo namtoa nyumbani. Mbona sisi watoto wadogo, alafu naye pia mambo yake mengine. Usipende kufanya hivyo, kila saa ni lawama tu kwangu, lawama. Nini?
Kwa taarifa yako, wewe ndo uheshimu mahusiano yetu sisi. Baada ya kumshauri mwenzio atulie nyumbani, mimi natoka na yeye anatoka. Ungekuwa mtu mzuri ungekuja nyumbani ukaniambia, shemeji, mimi na Max tunaona tuvae hivi kwenye harusi, lakini hata siku moja hujawahi kuja. Wewe kazi mimi nikitoka tu naona mpigia simu, toka twende sehemu fulani, twende wapi? Kama mpeleke kwa wanawake unampeleka wapi?
Sasa kama ndio hivyo, mimi si umenikuta hapa nyumbani. Haya, huyo Max yuko wapi? Au unahisi yuko humu ndani sasa?
Wewe kwambie kitu, mimi sio mpumbavu. Nyie ndo kawaida yenu nyie kufichiana makucha yenu. Mnafichiana maupumbavu yote mnaofanya. Najua hata kama angekuwa hapo usingeniambia ukweli. Sasa mwambie huyo bwege arudi nyumbani sasa hivi. Nadhani ananielewa, ananijua.
Oe.
Oi. Poa vipi?
Shwari.
Uko poa mzee?
Yaani kwa mwanangu unawaka sasa hivi. Mama anafanya kazi yake ipasavyo.
So unajua ndo tunavyoishi vyema hapa town mzee.
Hongera sana.
Vipi uko poa lakini?
Da, mimi niko sawa ila kiukweli bwana Zamda ananikosea, ananikata sana siku hizi. Yaani imekuwa ni kero kiukweli, mimi toka asubuhi sijamuona Max, sijui alipo wala sijaongea naye kwenye simu. Ila amekuja Kunifanyia kama hiyo niseme ni fujo. Yuko nje anaongea maneno yake ya ajabu, nikatoka pale kaongea vitu vingi sana. Inaonekana mimi namtafutia Max wanawake. Si mimi nafahamu Max alipo. Nikome kumpigia pigia simu. Yule dem vipi?
Hebu ngoja kwanza. Kwani pale Max kashaondoka?
Mimi sifahamu lolote kuanzia toka asubuhi mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Toka naamka sijakutana naye wala sijaongea naye kwenye simu. Na ninampigia hapatikani sababu mimi sikuweza kuvumilia yale. Dem tu nimemstai. This time tena akija tamzingua.
Sikia nikwambie, sawa.
Nakwambia ukweli.
Sikia nikwambie, here the deal, sawa. Yale mahusiano wewe usiingilie. Yaani wale ni watu wazima, achana nao. Yaani wewe asikustress kabisa. Unajua hicho kitu? Wale ni wapenzi mzee, ukifuatilia mapenzi, yaani achana nao kabisa.
Sasa wewe unahisi mimi nimeingilia upande gani hapo kwenye hiyo kesi yake? Ni yeye ananifuata. Yaani anakuja ile, yani sijui unanielewa ndugu yangu. Ananikata kinoma, yani nashindwa kukuelezea. Kwa sababu mimi ni mwanaume. Ila ananifika hapa.
Ila basi mwisho wa siku wanasema Waarabu wa Wapemba wanajuana kwa vilemba. Kwa hiyo kama vipi mtafutie Max mpelekee. Ndio anapotaka.
Ah, bwana wewe, mi ndo nishakwambia mimi siwezi kufanya upumbavu.
Fix hivi.
Yaani kwa heshima alioniletea yule dem, hata kama anajua alipo, siwezi kumwambia.
Maxi. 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 Yaani hajarudi mpaka sasa hivi. Haipatikani. Maxi, Maxi usimchezee sasa hivi. Usimchezee, usimchezee. Kumbe Mungu mtandao. Hivi ana akili timamu kweli? Anatoka hapa afu anaacha wazi. Na kwenye simu halipatikani, sijui likoje ili muda mwingine. Ah. Yaani atajuta leo. Naenda kumwabisha huko huko aliko. Atajuta kwa nini alitoa mguu wake hapa nyumbani.
Junior, si nimekwambia ule hapo?
Nimeshiba shuleni tushakula.
Umekula nini? Naomba ule chakula hicho. Kama hutaki kula, beba chakula nacho jikoni na sikuone. Umeelewa? Toka hapa sikuone, pumbavu wewe. Karibu baba.
Asante mdogo.
Mbona una begi tena?
Mdogo. Mdogo.
Baba.
Mimi nimeamua sasa hivi nije kukaa kwanza hapa kwa muda mchache.
Kwa umegombana na mwenzio ndio mmeachana kabisa au?
Sina maana hiyo mdogo. Mimi lengo langu mimi nimuoneshe huyo mwanamke. Nimfundishe kitu.
Aha, kumbe unataka kumfundishia adabu, hata mimi nakuunga mkono. Nifikiri unamwacha. Maki mwanangu shule bado mwezi mmoja.
Najua.
Singekuwa aibu hiyo. Na mimi nashukuru kwa sababu mwenyewe pia nataka nisafiri. Bwana nitakuta nipata mtu akuniangalizia nyumba yangu.
Sawa. Mimi shida yangu ndio hiyo. Haina shida, lakini naomba akija hapa muda wote, naomba mwambie mimi sipo. Hata iweje.
Sawa.
Sitaki ajue kama niko hapa wala niko wapi. Namnyoosha.
Hamna shida baba.
Sawa mdogo.
Hamna shida.
Salama.
Poa, mambo. Karibu shoga.
Asante, sijakuona muda na wewe.
Shoga yangu, si unajua mambo mengi.
Na kweli mambo mengi. Mpaka mwenzio naolewa. Mambo yanakuwa mengi kweli.
Yaani ulivyo na roho mbaya kwa kuolewa hata kadi sijapata. Nafanya tu kuambiwa juu juu.
Mwenzangu hizo kadi bado watoto wanaongea. Hebu naomba nikuulize kitu. Umemwona Max leo?
Max sijamwona tangia asubuhi leo.
Yaani namtafuta tangu nitoke kazini. Simu amezima afu nyumbani sijamkuta. Sijui kaenda wapi yani.
Pole shoga yangu. Na wewe kila zangu mimi hata siongei naye, si unajua? Baba tungemuuliza yeye angejua.
Yaani hawa wanaweza kupasua kichwa kabisa.
Mimi ndo sitaki hata kuongea, nishachoka, ndo nimekaa hapa na yangu.
Ah, basi ukimwona tani.
Haya, poa, usijali. Sio kwa kuchoka huko.
Yaani kanichosha huyu mimi jamani.
Tony, hebu njoo basi tukutane maskani pale mara moja. Mipango si unajua? Wewe fresh, mimi nitakuwepo. Sio muda mwingi ndo naelekea hapo, afu niko karibu sana. Ah, poa.
Wewe Mudi wewe. Nadhani unijui. Ah, unieleze sasa hivi mume wangu yuko wapi? Haiwezekani nafika nyumbani simkuti na sasa hivi kwenye simu hapatikani. Eh? Ina maana nilipotoka tu hapa ukampigia simu azime.
Shemeji, mbona leo umeiandama sana? Umeamka na mimi leo? Sijakutana na Max. Sijaongea na Max toka nilivyoamka. Sasa kila saa ni kwangu tu.
Wewe kwambie kitu. Sasa leo ndo utajua na kuandaa mama vipi. Maana wewe mna tabia za kufichiana vitu na Max. Sasa nakwambia siondoki hapa. Tunatulia wote hapa. Tunamsubiri huyo kilaza mwenzio atokee hapa.
Shemeji, nakuheshimu.
Uniambie Max.
Shemeji, ngoja kwanza.
Nakwambia uniambie mume wangu uko wapi.
Fine, lakini mimi nakwambia sijui chochote. Yuko wapi, ameenda wapi?
Tutaelewa.
Mimi toka sijaongea naye.
Ola uko utoe mguu, nakwambia tunakaa hapa hapa leo. Ola uko utoe mguu hapa mpaka apatikane.
Karibu mkae.
Karibu ukae vipi? Nakwambia tunamsubiri huyo. Yes, mnajifanya wote mnakuwa vilaza eh? Sasa subiri leo. Nitakuonyesha. Tusubiri hapa hapa. Sasa wengine hujui alipokwenda. Haya tusubiri sasa.
Ila mimi nakuheshimu sana.
Sitaki kusikia kelele. Tusubiri huyo kilaza mwenzio anakuja saa ngapi?
Vipi tena?
Max hapatikani.
Sasa ndo unachanganyikiwa hivyo kama yeye ni mtoto mdogo, mtoto mdogo yule mpaka unachanganyikiwa hivyo.
Nyumbani sijamkuta. Sijamwona sehemu yote kwenye simu hapatikani.
Kwa nini sasa asipatikane?
Mambo gani haya sasa?
Na huko maskani leo mimi sijamuona. Kwao vipi, umeenda kumtafuta?
Kwa bado sijaenda.
Sasa kama kwao hujaenda, lakini kwao sidhani kama anaweza kaenda. Labda kwa mdogo wake. Uende kwa mwangalie kwa mdogo wake.
Yaani asubuhi hapo tulikuwa tumezozana tu kitu kidogo. Tena mambo haya ya mawasiliano. Nikajua ameisha, sasa hivi ameenda wapi? Mbona nikuachie kuchana. Niende hapo mara moja.
Tumeanza kuachiwa mikoba. Mpaka tutakuja kuachiwa mawili. Oh, mimi napendwa, sijui kaenda karudi, sijui nini nini, hawezi akachomoka, yuko hapa kiganjani. Leo hii apatikane kwenye simu. Mama. Na shoga yangu kazidi kumshika mtoto wa watu masikio kama mtoto mdogo. Mwacha ajiondokee mtoto wa watu akapumue huko. Sio unamshikashika unamshikilia.
Kamaksi, naomba unisaidie.
Junior. Hivi shuleni waga mnafundishwa nini? Okay. See. Haya. Table number 2. Sawa. 2 ikiwa times 1 lazima iwe 2. Sawa. Kwa mfano 2 times 1 inakuwa?
2.
Yeah. Lazima iwe 2. Ukiweka 2 times 2?
4.
Yeah. Kwa hiyo lazima uzidishe mara mbili yake. 2 times 3?
6.
Yes. Yaani unazidisha mara mbili yake. Sawa. Even if ikiwa kwenye 3 au 4 hivyo yote hivyo.
Maxi, Zamda nimemwonyesha anakuja.
Mama, Zamda.
Anakuja. Ndio nimesema nini baba? Sawa.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu. Karibu mama.
Asante. Ah, mdogo za kwako.
Salama za huko.
Salama. Junior, mambo?
Poa, shikamoo auntie. Shikamoo auntie.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Za nyumbani nzuri tu. Ah, mdogo nilikuwa nataka kuuliza. Max umemkuta?
Max hajafika bado.
Hajafika?
Hajafika. Kwani vipi, mbona mmegombana?
Ah, hapana, tujagombana. Ananiambia tu asubuhi atapita huko.
Mbona huji mpaka uje muulize Max?
Hapana. Mdogo kazi nyingi. Yaani ukitoka tu kazini umechoka.
Jamani kweli? Karibu mpenzi wangu.
Asante. Sasa mimi naona ngoja niende. Ila nitakuja siku nyingine. Nikipata off nitakuja.
Haya, karibu, asalimie nyumbani.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Haya mama.
Junior, kwa heri.
Ndio. Kaondoka.
Kaondoka nakuulizia.
Mwache.
Mshaenda kwa sababu gani?
Mwache.
Kaja mwanzo kuulizia Max, sio vizuri. Kwani msiyamalize?
Mwache aende mdogo.
Sio vizuri bwana Max, mimi naomba myamalize bwana.
Mdogo nisikize mimi. Tuende tuendelee.
Mambo. Poa. Shogangu nakwambia saizi hisa zimepanda, imepanda hisa. Ndiyo, jamii iko pale pale. Na kununua saizi ni kuanzia hisa 2, sio kama mwanzo hisa 1. Nani tena? Kiingilio 25,000 shoga yangu, afu kitabu 2,000. Ehe. Aje, si unajua kabisa mwisho ni watu 30 na saizi tuko watu 18.
Vipi wewe na wakati wa simu?
Sio mbaya bwana, mbona wengi saizi wanaingia vikoba? Ah, haya haya. Poa. Haya. Ah, poa. Vipi?
Nimetoka huko kwa mamake mdogo Max, hayupo na hawajamuona.
Na kwa kina Mudi umeenda?
Yaani nimeenda kila sehemu anayoendaga yule mwanaume hayupo. Mimi hata sielewi atakuwa ameenda wapi. Na kwenye simu naendelea kumtafuta hapatikani.
Na shoga yangu wewe itakuwa ameshachoka matukio yako.
Matukio gani mimi ambayo nimemfanyia katika matukio nilofanya na haya anahesabia matukio? Asubuhi hapa tumezoea tena mambo haya ya mawasiliano. Sasa hivi hapatikani, nyumbani hayupo. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Sasa kwa Max yule mimi nimemjua mimi kipi? Yaani au kapata mwanamke mwingine.
Yaani mimi hata sijui, yani hata sielewi sasa hivi yani. Yaani sijui hata nafanyaje. Yaani baada ya kutulia tuanze kukaa tushughulikie mambo ya harusi, venue na kila kitu.
Mtu sasa hivi eti nyumbani hayupo, eti simu anazima, sijui hata ameelekea wapi. Mimi yani
Sasa unafikiri kwa alio kuna ndoa hapo tena? Ndoa inatoka wapi?
hata sielewi kwa kweli, sijui hata atakuwa ameenda wapi.
Umesikia sasa mzee baba, Babline, right? Yeah, the deal. Unajua nini? Kiukweli mimi mpaka sasa hivi ninapoenda huko naenda kumaliza issue yangu ya yule baby mama. Unajua? Mpaka sasa hivi kila kitu nishakipanga kiko fresh, haikatai.
Okay.
Yaani muda si mrefu naenda kwa Madiba, kwa baba fulani. Umeona? Kwa sababu time unaona ishakata. Nafikiri watu tunaganga tunafanya shughuli. Muda si mrefu. Afu kule ndio nitaenda kuwaonyesha zaidi.
Da. Mwenyewe katika mipango yangu bado sijaseti sawa sawa. Nafikiri nikufuata mimi au yeye mwana atakavyokuwa. Du.
Vipi tena?
Mwanao Max, unaona amenitumia message.
Ah?
Soma.
Da? Mshikaji mbona kafikia huko tena? Hivi wana nini hao?
Da, hii shida imekuwa ni kubwa kidogo. Sasa nini kimekuwa kikubwa kiasi hicho amegombana mpaka ameenda kwa mama yake mdogo huyu jamaa.
Mbona amekuwa complicated hivyo rafiki yangu?
Acha mimi nikamuone. Mama yake mdogo mimi sinapafahamu hapo.
Fresh mwanangu.
Ila nisikize. Wewe ni mwanangu lakini sasa sio mwanangu mimi.
Ah, ushaanza sasa.
Sikia sasa kwanza, achana na hayo mambo. No, nisikize basi kwanza.
Ushaanza mambo yako.
Mimi tunajuana, iwe siri. Unanielewa? Kwa sababu na yule shemeji yako mnaelewana sana. Tuanza kukutia vile shilingi 20,000 20 vyake vile mzee unafunguka.
Baba sasa hivi sina njaa mzee. Yaani mpaka nenda mbele sina njaa.
Au unaonekana sasa mazoea, lakini ndio hivyo, acha mimi nikamuone mwamba afu nijue nini afu nitakurudia basi.
Poa, wewe wahi unataka
Na mimi pia sitomwambia kama sasa tulikuwa na wewe hapa.
fresh, mimi sitampanga mwanangu, kwa ni
Baadaye kidogo basi.
Poa mwanangu.
Tunawasiliana.
Amen.
Kwani uko wapi? Hasa mimi nikwambia nitaingia muda wote hujanijibu. Nimekwambia nimemiss kunywa. Yaani nimemiss kulewa hapa nilipo sina hata hela. Si unajua mwanaume mwenyewe. Ndio ufanye hivyo unitoe tena nataka nirudi asubuhi. Nimuogope nani bwana? Nishachanganyikiwa. Wanaume wakiitwa naye atatoka. Ndio hivyo ufanye, nataka nije nielewe, yaani hapa mpaka asubuhi ndo nirudi. Kama kawaida mambo yetu, bia na nyama kama zote. Hem, subiri kwanza. Wewe. Hem, njoo kwanza.
Gani huko?
Kuitana gani vipi? Kwani hapo umepita hapo unaona migogo? Kwa hiyo unapita bila salamu unanipita unategemea nini?
Achana na mimi basi, mimi nimechoka bwana, unajua. Nataka nikapumzike sasa hivi. Sitaki maneno yako ya ajabu ajabu kila dakika.
Kwa hiyo kuvuruga huko akakwambia ukifika nyumbani kwako usisalimie. Hivi wewe mwanaume mbona huna shukrani? Yaani mimi nakulisha, nakuvisha, kila kitu nakufanyia. Lakini hata siku moja moja unashindwa kujiongeza kweli? Nenda kawaone huko wanaume wenzio jinsi gani wanatamani kufanyiwa kama mimi wanavyokufanyia.
Hey.
Hivi hata siku moja moja unashindwa kujiongeza kuacha 200 200 ya kula. Hata nikombe la saluni yani unashindwa. Hata ujiongeze kabisa yani.
Hivi, samahani kwanza. Shida iko wapi?
Kwa hiyo shida uione.
Hivi wewe kama unachosha wewe.
Wewe shida uione nakuuliza.
Nikirudi matatizo, matusi. Mama. Vipi unataka nini?
Ndio jirekebishe. Yaani mimi na wewe kila siku tutagombana shida hii? Jiongeze mwanaume, hata kujiongeza siku moja moja kwa chela kula hauna. Nenda kwa kawauliza wanaume wenzio, kila mtu anatamani hayo maisha, lakini wewe ujiongeze mwanaume, yaani mpaka nishakuchoka.
Bwana, basi bwana.
Basi kitu kuone ndapi? Tena na nisikuone urudi, sio jitawajua kuondoka wewe. Usiambiwe na susa. Susa.
Ndugu yangu.
Ndio.
Safi, mama umenistua na message yako. Nilikuwa nimekaa nikasema tu bora tu nifike pia. Nijue nini kinaendelea. Vipi? Mbona kuja kujichimbia huku?
Shwari. Mimi ngoja kwa huku ndugu yangu. Nataka nimnyooshe huyu mwanamke. Huyu mwanamke dharau zake zimezidi sana.
Na wazo lako sio baya kiukweli. Ila anahangaika. Na wala sio nisikufiche chochote. Tunapata usumbufu. Kaenda wapi? Kila akienda ukimwelekeza tena lazima arudi sababu anajua sisi ndo washikaji kabisa.
Tatizo ni mambo yake. Unafikiri nini? Tatizo ni mambo yake.
Yaani mkorofi mkorofi, mara maneno maneno, fujo fujo, yaani nyumba inakuwa ina amani. Unajua raha nyumba, sawa ukae nyumba iwe na amani. Lakini sometimes nyumba ikiwa na vurugu vurugu nyingi inakuwa inakera, nyumba inakuwa unaiona nzito.
Mimi labda tu nikwambie ukweli ndugu yangu. Nisikufiche. Kiukweli usumbufu anaupata. Hata kukupigia simu pale kijiweni, yani imekuwa tufikiri ndo sehemu ya makutano ya magari. Yaani akija tu ndo bana Max sijui kaenda wapi, akizama karudi tena. Imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa kama lengo lako ni kumshikisha adabu, binafsi ameshaanza kupata naziona kabisa.
Acha hangaike. Unajua nikwambie kitu moja, kweli sisi tumekutana na watu wengi, lakini pale ndugu yangu pazito. Yaani
Brother, sio yako tu, ni mwenyewe huko nyumbani baba. Acha. Yaani pale niko maskani na mambo yangu, sema lako nahisi kama lilikuwa kidogo kubwa nikaamua tu nije, lakini kiukweli.
Na kumbe unapata matatizo kama unapata mimi.
Acha mwanangu, acha. Acha sana. Yaani sijajua njia gani ya kufanya, lakini tutaenda tutajua. Huo ni kweli. Ni hivyo tu.
Wana shida. Sasa mimi ndugu yangu nataka nikwambie hivyo tu, ndio maana nikasema hapa nikutumie message nikwambie, kwa sababu sikuwa unanitafuta kujua hapa niko wapi. Nataka nikwambie kinachoendelea. Lakini ninachokuomba sawa. Yaani asiji hata kama akikuuliza yani mimi niko wapi usije kumwambia. Wala mtu yoyote usimwambie. Yaani hii ni siri zaidi yangu mimi na wewe. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Nakuamini, ndio maana nakwambia hilo swala. Sitaki ajue mpaka mimi nitakapokuwa tayari.
Yeah, poa, wewe ongea naye asikuzingue bro. Wewe ndo mwanaume. You feel me? Yaani wewe ndo kila kitu. Wewe ndo mwanaume. Tengeneza empire yako. Sawa? Wewe ndo unaweza kumcontrol ikawa iko hivi na hivi. Wanaume hatuko hivyo, hatujaambiwa kufeli. Ni hivyo. Nitakucheck baadaye. Hold up.
Mambo Tony.
Poa, mambo.
Poa, tunaweza tukaongea?
Yeah, karibu. Chill. Niambie.
Tony, nilikuwa nataka nikuulize kitu. Hivi kweli hujui Max alipo jamani?
Yeah, kiukweli shemeji mimi sifahamu chochote kuhusiana na Max. Sifahamu chochote. Na katika vitu ambavyo siwezi nikakuficha ni kitu hicho. Ningekuwa najua Max alipo ningekuwa nishakwambia. Right? So sifahamu Max yuko wapi.
Yaani mimi sielewi kaenda wapi yani. Sielewi kabisa, kwenye simu hapatikani, kila sehemu naenda kumuulizia hayupo, kila mtu anasema hajamuona.
Hivi shemeji, are you sure kweli umezunguka sehemu zote Max umejaribu kufanya Max hujui yuko wapi?
Nimeenda hadi kwao, wote wanasema hawajamuona.
Yeah, mimi ningekuwa najua ningekwambia Max yuko wapi, lakini sifahamu mpaka sasa hivi. Afu wewe unajua tulipotoka shemeji, right? So siwezi kusema na kuficha au hivyo. Kwa sijui Max yuko wapi.
Lakini Tony ananiambia kweli hujui Max alipo.
Haki ya Mungu, serious. Wewe unavyojua tunavyoivana, eh? How can I start bwana? Siwezi, serious. Siwezi kufanya hivyo.
Haya bana, mimi sasa ngoja tu niende kituo cha polisi nikatoe taarifa. Maana kama kila mtu namuuliza wanasema hawamuoni, labda atakuwa amepata na tatizo gani hata sielewi yani.
Okay, moja ya kitu ambacho ni muhimu pia ni hicho. Go and try. You never know, maybe hivyo. So unajua dunia imekuwa, huwezi jua kapatwa na tatizo gani. Right.
Sawa.
Yeah, all the best.
Halo, Teacher Hilda. Za uzima. Asi hatujambo mama. Sasa nilikuwa naomba tu nisaidie, yani Junior tu afanye mtihani. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa nikashindwa kuingiza hizo pesa. Naomba nisaidie, kesho tu nitaziingiza asubuhi babangu. Sawa? Naomba nisaidie. Asubuhi yani sifanye chochote nitaziingiza hizo pesa. Haya, asante mami. Haya sana, nashukuru. Haya.
Mdogo.
Baba.
Mimi nataka kuondoka.
Haya baba, unaweza kwa mkeo. Haya baba, kila la heri.
Sawa mdogo, acha tu niende, mimi si mkeo.
Sawa baba, nashukuru, ila nachokuomba mwanangu, ukielewana na mwenzio, msikilizane. Sawa?
Sawa sawa.
Sipendi sana nisikie mmegombana tena.
Sawa mdogo.
Mwanangu, shule unajua imebaki mwezi mmoja. Si unafahamu hilo kitu?
Sawa mdogo.
Haya baba.
Basi ngoja niende.
Haya mwanangu, kila la heri.
Naongea Junior.
Haya baba.
Yeah.
Haya sawa. Habari? Mzima. Sasa si unajua mashule zishafunguliwa. Sasa moja tu ada ya mtoto mpaka sasa hivi. Nikuelewe nini bwana? Naomba mimi ada ya mtoto bwana, usinichanganye sasa hivi. Umeelewa? Nachohitaji hela ya shule. Nitakufuata huko ulipo ofisini kwako. Nitakuja kuharibia nakwambia. Naomba pesa ya mtoto ya ada ya shule. Usinichanganye. Umeelewa vizuri? Mimi sielewi. Karibu magunia manini ninachotaka ada. Sasa usinichanganye kabisa, naomba ada. Alafu kabisa na mwingine sijui wakoje kia Mungu. Hata hawajielewi kabisa, hawajielewi. Mtoto wake mwenyewe mpaka umpige kelele.
Kwa hiyo leo ndo umeamua kurudi nyumbani?
Sikiza nikwambie kitu kimoja Zamda. Hivi unajua Zamda mimi ni mtu mzima? Eh? Sawa. Na kama mimi ni mtu mzima ambao unanifanyia wewe unaangalia basi. Mimi nakupenda ndio maana niko hapa. Ningekuwa sikupendi mimi nisingekuwa hapa wewe. Wewe ndio unasababisha mpaka haya yote yanatokea. Na bahati yako tu mimi sina mtu mwingine. Ningekuwa na mtu mwingine mimi nisingekuwa hapa.
Kwani Maxi, vitu vikiwa haviko sawa, si tunaongea humu ndani tunamaliza? Eh? Wewe ulishindwa nini tukayazungumza humu ndani tukamaliza kila kitu? Tukaelewana. Mpaka unaondoka. Mimi nazunguka kila sehemu na kutafuta kama sina akili nzuri. Niende kazini, nirudi nyumbani, nianze kutafuta tena. Wewe unaona ulichofanya ni kitu kizuri eh?
Sawa, sio kitu kizuri, lakini wewe si ndio unasababisha. Ina maana unapokuwa unafanya ina maana uone. Unanifanya mimi kama mtoto, sometimes unanifanya vitu vingine ambavyo sio vizuri. Unategemea nini?
Kwa hiyo labda kuondoka kwako umefaidi nini labda? Maana tumerudi pale pale, inabidi tuyazungumze.
Sikia Zamda. Mimi nimerudi, mimi sitaki kelele. Kwanza naomba nikapumzike.
Uko wapi? Mbona kuna kelele hivi?
Haya basi nakuja. Nakuja sasa hivi bana. Usitoke. Haya.
Nataka niende shopping kidogo hapo Karume hivi.
Sasa shopping mzee Karume, shopping si Mlimani City.
Ah, mzee, maisha yenyewe tunayajua, vinguo nguo tunachukua tu kule. Sababu tunajua tukitupia nini tunajua, lakini ndio hivyo. Mlima City tutapaweza baba.
Kodi au vipi?
Ah.
Bwana cheki. Unaona?
Baba, unataka kufanya booking maana ah, kawaida.
Yeah. Shauri yako. Sitafuta matatizo sasa hivi.
Kalala. Kama hotel.
Sasa hizi shemeji.
Sasa hizi shemeji. Hivi wewe mwanaume ukopotoka hamna sehemu ya kukaa? Maana naona wewe umisi mkeo wala mkeo hakumisi. Kukicha vijumbani kwa watu. Yaani uniachi, sipumui na mume wangu. Muda wote uko hapa.
Jamani shemeji, si nikuja tu kumpa hai mara moja.
Kuja kumuona vitu gani bwana? Sina hata muda wa kukaa na mume wangu. Yaani mnaboa, mnaboa.
Bwana
Mnanichosha.
baadaye.
Fresh mwanangu. Wewe mwanamke. Kwa unashindwa kuwa mvumilivu na maneno yako ya ajabu. Ina maana hujui kama mimi ni rafiki yangu yule.
Rafiki yako vitu gani? Kwa hiyo kama rafiki yako ana, yaani wewe huna hata muda wa kukaa na mimi.
Sasa mara ngapi unamuona hapa na kumtolea maneno kama haya? Kwa nini usingenisubiri tu ndani? Mara ngapi nakwambia, lakini wewe.
Bwana msikilize, mimi hapa kati napanga ni yangu ilikuwa nikae mimi na wewe. Sio na hao marafiki zako. Yaani sina hata muda wa kukaa na wewe.
Hebu jifunze takuwa mstaarabu basi kidogo. Tusinyanyasane kwa kiasi hicho.
Sikia bwana, mimi nimekumiss, twende ndani.
Unanikosea sana lakini.
Twende basi. Kukosea vitu gani? Twende. Kama mkeo hata sina muda wa kukaa na wewe.
Naona una raha mwenyewe.
Sasa hivi bwana amerudi, roho yangu imetulia.
Eh? Anasema alienda?
Pressure ilikuwa ishaanza kupanda.
Sasa alienda wapi naye?
Hata simuelewi mwenzangu. Mimi nachoshukuru Mungu karudi nyumbani. Maana angekuwa ameondoka moja kwa moja hapa ingekuwa story nyingine.
Kwa hiyo mipango inaendelea kama kawaida.
Ndio, endelea kama kawaida.
Anasema alienda wapi? Niambie kwanza.
Mimi hata sijamuelewa elewa vizuri. Mimi nachoshukuru Mungu amerudi nyumbani kusema kweli. Sitaki hata kujua alikuwa wapi.
Hivi wewe yule Max anakupa nini hasa? Mbona unachanganyikiwa naye sana?
Shoga yangu mwanaume huyu mzuri. Hata ukitoka naye sehemu, ukienda ukamtambulisha sehemu kweli unaonekana mwanaume mrefu, ana mwili mzuri. Sio mtu unafika sura sijui imekaa kama vipi, haieleweki. Hapana kwa kweli.
Kwa saizi una enjoy.
Hivyo hivyo tunajitahidi nakwambia mambo ya harusi ifike kwanza. Hapa tuna mpango hata tukafungia harusi yetu huko mbali.
He? Wewe ukafungie mbali nilivyojiandaa hivi kununua sijui vinguo vyote hivyo, nataka nikusimamie na kwenye harusi yako.
Mbona wewe unisimamie kwani umeolewa?
Kwani lazima niolewe ndo nikusimamie? Lazima niolewe? Kwa hiyo ulikuwa unanitamanisha tamanisha tu, utasimamia, sijui utakuwa nini, sijui shoga yangu ndo wewe. Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha nini?
Bwana wewe utakuwepo na wewe. Nisikutanie.
Wewe.
Unakosaje pilau kwanza kwa mfano?
Si ndio hapo nataka nishangae. Matashtiti yote yale nilojipanga nayo alafu nikaonyeshe wapi?
Mama mwenzangu sasa hivi na furaha. Bwana karudi hata kiburi kenyewe kamepungua kidogo.
Sasa hizi utamheshimu mume.
Bana sio kwa pressure lile. Nilianza kuchanganyikiwa ujue.
Unajidai mjanja kumbe mwenyewe na wewe umewekwa hapa.
Mwenzangu mapenzi hayo utajuaje? Ndio hivyo tunajifanya wababe lakini ndani tunajua wenyewe tunachokijisikia.
Ndio maana mimi sitaki kabisa kujihusisha na mambo hayo ya mapenzi. Niwaachieni nyie tu. Mimi nataka na kuangalia wewe shoga yangu. Ukinyooka miezi 6, nakupa miezi yako hiyo 6. Ukanyooka nayo salama bila kuja kuniletea manunguniko yoyote. Na mimi naingia.
Naingia kabisa.
Ah, wewe huyo.
Ah, nakwambia naingia. Yaani wewe ndo, yaani wewe sasa hapa wewe mwalimu wangu.
Maana
Wewe mwalimu. Ukishanyoosha tu. Sichelewi.
Kwa shoga anaeleweka. Hela anatoa? Koka shilingi ngapi hivi? Mpe niongee naye mwenyewe. Ah, ka dola 200 hivi 150 fresh. Sure. Wewe tu hata ukitaka usiku mzima fresh. Mi wala sina shida. Nakusikiliza wewe tu hata sasa hivi ukiniambia nije nakuja.
Kwa hiyo unajiuza wewe. Sina kuuliza. Tunakoseana adabu hivyo.
Naomba tuheshimiane. Unajua wanakujiuza wewe.
Hiyo heshima wewe unayo? Unataka nini wewe mwanamke? Unataka unifanye kitu gani mimi?
Hivi siku zote unavokula hapa unaishiishi, unajua hela anatoa nani? Unakaa ndani unastarehe, unajua nani anatoa hela ya kodi? Tena yani hakuna siku ambayo umeniuzi kama leo. Naona sasa hivi wataanza kunipanda kichwani, si ndio?
Maneno kama hayo mimi.
Yaani umenitibua. Yaani unakuta unaongea masuala yangu.
Wewe, hey, usiniambie vitu kama hivyo unajua wewe.
Vitu gani bwana? Wewe.
Nitakuvuruga sasa hivi.
Univuruge tuvurugane.
Pumbavu wewe.
Yaani wewe unaniambia mimi mpumbavu? Hivi wewe. Na siku hizi unajeuri eh? Mambo yasiwe mengi. Naomba beba begi lako ondoka. Au kuna kingine tofauti na hilo begi?
Kwa mimi kukwambia ukweli unanifukuza?
Sina muda wa maswali na majibu. Naomba beba nguo zako ondoka kama umeumia. Yaani mimi naongea mambo yangu ya kazi wakuja kunyang'anya simu. Ha? Eti mimi mpumbavu. Fanya uende baba. Nini? Nenda mwana kwenda.
Ah, we, hapo hapo. Hapo hapo. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Si usema hapo uwezo ukanyaga kilichokuleta? Wewe bwana tuelewane, unaenda wapi? Au hapa unahisi kwa Rahma hapa?
Nimekuja kwanza ili tuweze kuongea.
Uongee na nani? Mimi sio Rahma. We, mbona kuna vijitu ving'ang'anizi namna hii?
Mimi nimekuja tu kuomba msamaha.
Msamaha tena? Mimi sio Rahma ndugu yangu.
Sasa mimi naomba tu unisamehe. Yale matusi, dharau na kusema kuwa sitorudi tena hapa. Makundi.
Ulisema unataka hela. Mimi hapa jamani hakuna kipya kilichoongezeka. Sijanunua ghorofa, sijui magari sina, sijui vitu vyovyote, sina kipya chochote. Au kuna mtu alienda kukwambia kwamba jamani nimempelekea Eliza hela? Kuna mtu kakwambia?
Kikubwa tunataka tu amani ya moyo, kwa sababu huko nilikoenda ni tofauti kabisa na nilichokuwa nakitegemea. Naomba msamaha kwa mara nyingine tena. Niko tayari kwa lolote utakaloniambia nitalifuata.
Kwa hiyo hayo makundi tumeachana nayo leo.
Shachana nayo. Nimegundua nimekosea wapi na ndio maana nikarudi kwako.
Na huyo Rahma?
Sitaki hata kumsikia, please.
Kweli.
Sihitaji. Please.
Wewe. Kwa ndio umekuja?
Nakupenda sana.
Kweli.
Na ndo nimerudi.
Karibu.
Ndugu yangu, mimi bwana, kusema ukweli nimeamua tu kurudi kwa Eliza.
Kueleza tena mzee.
Yes.
Afu wewe bwana, hivyo usuli hapa kufa kupona huwezi kurudi wewe mwanamke. Yaani nini hasa kimekusibu bro?
Sasa mwanangu, nafikiri mimi ningeenda wapi? Rahma ndo ashazingua vile. Kindaki kindaki, yani kavuruga kila kitu. Kanifukuza. Cheki mwanangu, wewe unaishi na demu wako afu chumba kimoja. Maxi huwezi gusa hata geti lake. Ndio naona tu kurudi pale. Si unajua tena mtoto wenyewe yule bigi bwana, nyumba yenyewe ndio ya urithi ile pale, vikodi kodi vile. Najipanga upya tu nimerudi pale. Ila haikuwa shughuli rahisi. Kwa nafika tu ile nikaambiwa huko huko, nilimkuta nje kwanza. Unaenda wapi? Hapa ndo kwa Rahma. Kaongea kila kitu. Sasa nikicheki mwamba nina njaa, alafu namuhitaji. Nikaanza kwanza mpole kwanza. Kila ukipiga hatua wewe simama unaenda. Nikamwambia mama, tunadhalilishana bwana. Mimi nimekuja hapa hivi na vile na vile. Eliza kataja nani huyu Rahma, mpaka tena Eliza tena Rahma tajwa sana. Wacha, unajua kuchambuliwa. Si nikatumia tu wanaume pale nikampoza poza. Tukaingia tuna makubaliano mapya. Na mama, mimi nitafanya lolote utakaolitaka. Na kuheshimu na kupenda na hivyo yani kweli na nini nilikuwa nakupenda na nini, akatuliza pale fresh. Kwa mwanangu ndio hivyo nimetulia pale.
Ila nini mzee? Unajua ya maisha tunaoishi rafiki yangu, haya sio maisha kiukweli. Yaani huko tunapoelekea sipo. Unaweza mtu ukawa unahusishwa vyombo kila siku, sugua gaga mtu unafanya, fanya hivi, sugua nini, una hivyo. Huku tunapoelekea inabidi tujitambue wanaume. Maisha ya kulelewa sasa hivi inakuwa sio. Yaani tupige huwa juu chini mwaka huu mzee. At least to fight as men. Unajua hiyo? Yaani sio serious.
Zaidi
Tubadilikeni huko mbele japo ni maisha yetu. Tutafanyaje sasa? Huko tunapoelekea huko. Sema tu ile ndo basi.
nilifikiria. Ya, lakini muhimu kwanza kujipa kama hivyo, mimi subiri nitulize akili pale kwanza ni relax. Maana naye alichoniambia nahisi kutakuwa kuna utawala mpya pale. Ndio maisha tutoka kwa mwanamke na kwa mwanamke tupige pige hivi, lakini tukae tuangalie. Ushauri wako ni mzuri.
Da.
Taufanyia kazi lakini.
Sure. Inabidi hiyo hivyo mwana. Yaani tunapotea bro. Tusikie.
Ah, sawa.
Yeah, basi Ahmed, sikia mimi nakuja. Oh, tam tam. Okay, I'm coming, right? Hey, bro.
Oi.
Baadaye basi. Baby mama si unajua.
Ah, poa mama ndugu yangu. Pamoja. Fresh sana.
Bwana Mudi.
Oi.
Vipi ndugu yangu?
Waje.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona fiti.
Oi.
Niambia naona mkula kipapaa leo mzee baba. Au vipi?
Kujiandaa kupiga matukio.
Kabisa.
Sio kila siku mambo yetu tunajua. Sio wazee wa kazi, maisha yetu tunajua mzee baba. Niambie ndugu yangu.
Shwari.
Kwa kamchomoko jinsi au ya.
Eh bwana ndugu yangu, nimezipata za moto moto.
Wewe kwa story mwanangu.
Hata sijapoa bado.
Au ndo kunipanga mwana kunipangaga bwana basi.
Imekuwaje kwanza niambie? Mpaka umeenda kulia na Udia. Wewe uliapa hapo ukasema huwezi kulia na Eliza.
Wewe kumbe issue yenyewe ni ya Eliza. Mwanangu sikia hapa kati nimeyumbishwa kidogo afu unafahamu. Demu kazingua kinyama ya Rahma.
Kweli kweli. Najua.
Kakwenda nikawa sina. Alafu kingine kwenda pale mimi na mahesabu yangu. Wewe unafahamu tukipiga huku demu akizunguka tunapiga tena kwingine.
Unaona sasa.
Yule demu kiukweli ananielewa kupita maelezo.
Ndio.
Sio unanielewa?
Sawa sawa.
Sasa mimi na hesabu moja na mwanangu, sasa nikuchane. Nataka nimconvince ile nyumba sisi tuiuze. Tutaiuza afu mimi nampiga tukio. Bongo nimechoka.
Si ndio? Si ndio hivyo sasa unaona
Yaani bongo imekuwa tu ni drama, toke hapa uende pale pale pale, hapana. Alafu Sauzi, huo ndo mchongo ambao nilikuwa nao.
hapo sasa kwa Madiba.
Koka nao please mwanangu.
Nimeshakuelewa mwanangu. Sasa hapo ndo naongea. Mimi nilikuwa nashindwa kuelewa kipindi kile, mimi nakwambia bwana juzi toka leo mimi nataka kuoa, unanipiga piga kelele, oh si vipi, si vipi. Oh si oe. Mimi mwenyewe na mipango yangu. Unaona mimi sina akili mpaka utakuoa.
Yule demu, sawa, mimi nishaongea na baba yake. Unaona vizuri. Baba yake alisema kwamba nikimuoa zile mali zote watanimilikisha.
Sasa wewe kusema hivyo.
Yaani sasa nikwambia wakati mwenyewe nishakwambia kwamba na mipango babu, wewe kunielewa?
Sasa mipango natakiwa upange na watu.
Mimi mwenyewe na mipango yangu, ndio maana kwamba nataka kumuoa. Wewe unanibishia bishia tu, unanifanyisha mimi mpaka nakuwa sina amani, mshikaji wangu, unajua ndo mwanangu.
Sasa mipango mimi kuniambia before.
Sasa mimi nikikwambia kwamba sema kwamba na mipango, inamaanisha kwamba si unajua mipango yetu.
Unaelewa? Alafu kwanza umekuwa msirisiri sana siku hizi, hata sikuelewa elewa. Mara juzi umekaa muda mrefu mara oh, sijui na.
Mbona mmenyamaza? Endeleeni kuongea. Yaani wewe Max unichune mimi. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini vile vile. Sasa usirudi pale nyumbani.